Shabiki wa Simba Sports Club, Shabani Mpira Pesa. Shabani, kwema?
Kwema, tunashukuru Mwenyezi Mungu, wazima kabisa.
Wazima.
Yes, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anasaidia.
Mo, umemsikia juzi tajiri kaamua kweli kweli, kwa safari hii ametenga fedha kwa ajili ya usajili mkubwa tofauti na ambao umetengwa mwaka jana.
Nimemsikia na lazima niseme kauli yake kwetu ni sheria, kwa sababu yeye ndo mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba. Kwa hiyo alichokizungumza kila mwana Simba akakisikia. Kama kuna mtu mwingine anabisha, hiyo ni shauri yake, kwa sababu hakushauriana na familia ya Mohamed Dewji, amezungumza na wanasimba wote. Kwa hiyo kwa kitendo alichozungumza, mimi namuunga mkono mwenyekiti wangu wa bodi. Nimeona kuna wachambuzi wengi wanaongea kwamba kila anachokisema kila mwaka anasema,
Kwamba anarudia rudia maneno,
hajawahi kuzungumzia karatasi wala kiti wala mchanga, anazungumzia hela,
Kwamba ile pesa na ya mwaka jana zinafanana.
anazungumzia hela, yani zinafanana lakini tofauti.
Kwamba tajiri analalamika sana kila mwaka kama anapata hasara hivi.
Ala, kuna maneno yani yanasemwa kwamba yeye hatoi hela, kasema hela anatoa na kasema hela alotoa kwa sababu ya maneno watu wanasema. Angekaa kimya angeonekana kweli hatoi hela, lakini kasema hela anatoa, kasema katika Simba yeye mpaka sasa hivi toka ameingia kashaweka zaidi ya bilioni 87. Ukitoa bilioni 20 ambayo kawekeza katika mzunguko wa mfumo wa hisa, bilioni 67 kaweka kwenye klabu ya Simba, na yeye akiwa mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba. Kwa hiyo mimi sioni kibaya alichokizungumza, lakini kwa sababu kuna wachambuzi machawa na wanatumika, acha wabeza wanachosema. Hata hivyo mimi nimeona ile hela ni ndogo kwa ukubwa wa klabu yetu, ile hela ni ndogo.
Kwamba hela anayotoa, watu wengine wanahoja wanasema kwamba hela anayotoa kama watu hawafanyii kazi ipasavyo. Usajili wenu mara nyingi umekuwa unafeli, na kama kwa mfano mwaka jana mmesajili wachezaji zaidi ya 8, 10, lakini mwaka huu tena mmeweza kuwapa thank you Shabani.
Yani mchezaji anaposajiliwa anakuja ili afanye kazi tulomtuma. Kama kashindwa kufanya, tunaachana naye, tunamtafuta mwingine, kwa sababu hata tungewaacha wale ambao viwango vidogo, hawa wachambuzi tena wangesema wameacha kwenda kuchukua wachezaji wazuri, wamewacha wale wale, mwisho wa siku inakuwa maneno. Kwa hiyo hawa watu hawana jema. Mimi niseme tu, Mohamed Dewji, unapoona panafaa ili tupate mafanikio na furaha kama walivyotuahidi mwanzo wakati unaingia katika madaraka ya bodi ya klabu ya Simba, ukasema sasa nimeingia, ukasema utataka Simba iwe klabu kubwa, umefanikiwa hivyo, hamna mtu asiyojua. Leo Mohamed Dewji ndo katufanya Simba tumekuwa nafasi ya 5 katika ubora. Leo katika utawala Mohamed Dewji, yeye akiwa mwenyekiti wa bodi, Simba ile fainali ya kombe la shirikisho ambayo tulicheza miaka 32 nyuma. Leo Simba ukizungumzia katika vilabu bora Afrika 10, Simba tuko nafasi ya 5. Kwa hiyo mafanikio ya kimpira, lakini sio mafanikio ya malongolongo makelele makelele. Kwa hiyo sasa kama kuna mtu anabeza, hiyo anabeza yeye.
Wanasema kwamba kufika fainali ni hatua tu na sio mafanikio. Mafanikio ni kubeba kikombe kabisa.
Sisi kwetu hayo mafanikio, kama asiyotaka mafanikio hayo basi akae nyumbani akate nyanya, wakakate vitunguu huko nyumbani.
Mashabiki wenzako wa Simba wanakuambia hivyo.
Kama aliotoa hela yake hiyo bilioni 80 na anasema mafanikio, wewe usiotoa hela yako unasemaje?
Wanasema kwamba ni hatua mmepiga.
Yale ni mafanikio kwetu. Ndio maana watu nawaambia hivi, ukiwa kwenye nyumba ya familia ukihama ukaenda sehemu nyingine ukapanga chumba kimoja, hata ukiwa na kitanda, mafanikio ndio yanaanza, unasonga mbele. Utatoka pale utaenda kujenga banda lako vyumba viwili, utakuwa na haya mafanikio. Mafanikio yako tofauti. Leo ukisema hatua, basi hata Mo sio tajiri, kwa sababu kuna matajiri ambao wamemzidi Mohamed Dewji. Utasema yeye sio tajiri.
Kwamba amepiga hatua sio tajiri.
Utasema amepiga hatua hiyo sio tajiri. Huo ni upuuzi kabisa uliopitiliza. Sawa.
Sasa Shabani, utamjibu vipi shabiki ama mtu ambaye anahoji bana, zile bilioni 87 zilizowekezwa, kuna kiongozi yote wa Simba amewahi kusimama akathibitisha kwamba ni kweli tajiri anaweka fedha?
Kuna sehemu zetu ambazo tunazothibitisha kwenye mikutano mikuu. Ndio maana hata kitu alichozungumza Mohamed Dewji kakizungumza kwa sababu kuna mashabiki wanataka wajue, lakini kuna sehemu ambayo tunapeana mapato na matumizi, kuna sehemu ambayo tunaweza kuambizana kwamba kuna hili na hili, na ndio maana klabu ya Simba ina wanachama na ina utaratibu wake, ina katiba yake ambayo inayosema kutakuwa kuna mikutano, lakini lazima bwana fedha wetu lazima ajue tuletea mapato na matumizi tuliotumia.
Sawa.
Kwa hiyo utakapofikia wakati tutaenda kuuliza hiyo bilioni 80.
Kwa hiyo ni kweli bosi tajiri anaweka fedha.
Anatoa, hamna mtu asiyojua, ndio maana tupata mafanikio. Kwani katika utawala wa Mohamed Dewji Simba si ndio imekuwa klabu ambayo imefanya makubwa.
Sasa watu
Simba ambayo ndio klabu ambayo imefanya mpaka leo ligi yetu imekuwa na changamoto ni Simba. Kulikuwa kuna matajiri huko nyuma zamani, lakini walikuwa hawajaleta changamoto, lakini Mohamed Dewji ndio kaweka changamoto.
Lakini walikuwa hawaweki pesa nyingi.
Mpaka leo tumekuwa bora, mpaka leo ligi yetu inazungumziwa, mpaka leo wamejitokeza kina GSM kwa sababu ya Mohamed Dewji. Huo ndio ukweli. Leo ligi yetu namba 5, Simba iko katika ubora na nafasi ya 5 katika vilabu Afrika. Kwa hiyo kwa sababu ya changamoto za Mohamed Dewji, na hata hiyo hela aloweka, mimi niseme hiyo hela ni ndogo, lakini tumepata mafanikio. Kama National Ahli ambaye yeye ndo anaongoza nafasi ya kwanza katika ubora Afrika, sisi nafasi ya 5 kwa mwaka anatumia bilioni 78.
Kwamba nyinyi kwa miaka yote 7 wenzenu ndo katumia
Miaka karibia 8 sijui 9 tumetumia bilioni na 87, hiyo bilioni 20 imewekwa deposit katika mfumo wa hisa.
milioni 87, bilioni 87. Sio bilioni 67.
Bilioni 67 leo mtu analalamika, wachambuzi mimacho imewatoka, misuli ya shingo imewatoka. Anasema hela nyingi, anasema hela nyingi wapi? Ukitaka kuwa mkubwa lazima utoke. Leo tunaambiwa klabu ya Simba mishahara yake kwa mwezi, management pamoja na wachezaji haipungui milioni 600. Piga hesabu kwa mwaka bei gani? Kwa hiyo hiyo hela ni ndogo.
Kwa hiyo tajiri kaamua kuingia mwenyewe na kusaka wachezaji msimu huu. Tutaenda kuwa na timu aina gani, Shabani?
Si timu yetu ni bora. Sema tunaenda kuongeza nguvu tuwe bora zaidi ya pale tulipokuwepo.
Kama mnaiparangua sana mpaka sasa hivi senki 6 au 7 kama sikosei.
Hapana. Kama ukifuatilia thank you zilizopigwa zote, wachezaji wote walikuwa benchi kasoro mmoja tu ndio alikuwa anaanza, Fabrice Luamba Ngoma. Kwa hiyo kikosi chetu cha kwanza kinaonekana bado kiko vile vile. Na kuna mtu ambaye anazungumziwa, anawezekana mkataba wake umeisha bado hajasaini naye. Ukiona mpaka mchezaji mkataba umeisha mwisho kabisa hajakaa na wewe, basi pale kuna jambo viongozi au benchi la ufundi wameliona.
Mchezaji huyu.
Mohamed Hussein kapteni, mchezaji kapteni mwenye mafanikio na tunamkubali kapteni wetu kweli ni bora, lakini inawezekana labda Mwalimu Fadlu kasema tunapoenda kwa staili ya Mohamed Hussein atafutiwe nyama zaidi au apewe kiasi hiki kutokana na thamani ya mchezaji. Sababu hela upewi kama vile umeenda sehemu unaenda kupewa na shangazi yako, unapewa kutokana na uwezo wako uliokuwa nao. Inawezekana Simba amemwambia kutokana na uwezo uliokuwa nao tunakupa kiasi hiki, yeye kiasi anakitaka kikubwa. Kwa hiyo hayo yote ni hapo kwenye management ya klabu ya Simba. Hayo hatuyaingilii kwa sababu ni ya viongozi. Tunachohitaji watuletee wachezaji waliokuwa bora, timu yetu ifanye vizuri.
Lakini uwezo wa captain si bado upo na wewe unauona captain bado uwezo anao?
Nao, lakini bado inabidi lazima ongeze nyama kwa sababu tumeona kuna baadhi ya mechi kweli anaenda kufanya.